Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino. Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk. Raila amekufa. Johnny Babu Owino akikufa, Kenya imeisha, Kenya is over. Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa, Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya. Wakenya mkwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security. Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali.
Huwa sielewi sometimes watu wengine wanasumbuliwa na nini. Ni nini kinachosukuma mtu mpaka afike mahali kama hapa? Yaani mtu anajiweka ndani ya shida peke yake, willingly, in problems alone, ukiwa hujasukumwa na mtu, ukiwa hujalazimishwa na mtu. Sasa chenye kilipelekea huyu kijana hakuja kusema ati amelipwa 3.5 million ili aweze kupoison Babu Owino ni nini? Swali. Unajua kuna vitu zingine unaweza ukasema ukafanya kama joke, but they are very serious things ambazo they will cost your life. Unajua kuzungumza tu, just talking ni kitu kidogo tu, kuongea tu vile ninazungumza hivi unaona kama ni kitu kidogo, lakini kile ambacho umetoa ndani ya mdomo yako is what matters, ndicho kinaweza kuchukuliwa na uzito kikakuweka mahali fulani. Kama huyu kijana huyu, hey, mimi hata sioni akienda kubaki kabisa. Ndio manake sikiliza penye huyu jamaa amemwambia.
Kijana, mimi nataka kuuliza swali moja. Kwenu mko na lawyer? Na kwenu mko na mtu mwenye anajuana hata na Oscar Sudi, si hata Ruto peke yake. Mko na mtu anajuana tu hata na Oscar Sudi? Hmm? Mko na mtu mwenye anajuana na PA wa president, mwenye anaweza saidia tu at least a communicate tu direct na president amwambie, sameheo kijana alikuwa amevuta bangi, hatarudia tena. Mko na mtu kama huyo kwa familia yenu? Hiyo shetani anakudanganya bana. Sasa Ruto aliweka bill cyber crime. Nyinyi watu mnachukua kamera zao mnaweza kuropoka ropoka mbaya kuhusu the president, mnaongea ushenzi. Eh? Mtakimbizwa mbio sana. Sasa wewe utajipata hapo umekuwa kama funzo kwa wengine. Ndio upuzi tu. Na mniulize mimi kwa sababu mimi nishajipata kwa situation kama hiyo ya cyberbullying. Nikajipata nimepelekwa sijui DCI the whole year, ninashinda tu ikimeingia on and off to DCI, DCI, DCI. Kwa kitu tu ya upuzi yenye hata nilikuwa nime kunywa kitu yangu hapo kidogo, nikakuwa excited, nikarecord tu video nikapost, sikufikiria sana. But that thing costed me my peace, costed me a lot. So wewe kijana hapo ukikaa hapo tunataka kufurahisha watu, tunataka kupata views. Wewe utaona fire. Na ikifikia president even worse. Why? Ay, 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 ay. Bajezi dance, dance tu, fanya tu TikTok yako ya dance, fanya some small acting, lakini kichwa unasema hapa. Haya, shida yako, shida yako.
Unataka kuniambia this guy mwenye amezungumza maneno hayo that alipewa 3.5 million, kwanza venye anaonekana anaweza akawa na uhusiano mgani wa karibu na Ruto? Anaweza akawa na uhusiano mgani wa karibu na Babu Owino? Manake hata kama ni mtu anataka kumaliza mwingine, atapea mwenye ako na ukaribu na yeye. Sasa mtu kama mimi, mtu akuja niambie waje amenipatia message ya Babu Owino, nimpelekee how, where and where, nitamufikia vipi? Manze, mavijana, sometimes let us behave. Don't just chase for trouble. Unajiletea shida, alafu tena baadaye shida ikikukuta unaanza kulia, oh, sikujua, oh, mimi nilizungumza tu, oh, sijui nini. Think twice. Lakini kuna kitu nataka nikuelezee kabla hujaenda. Subscribe kwenye YouTube channel, weka like yako hapa na unisikilize, maana kuna pasta hapa ambaye alizungumza maneno fulani, na ukisikiliza maneno ya huyu kijana ambaye amekuja kuropokwa, Sometimes unajua hata Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Mimi nataka kuongea sasa kwa huyu pasta mwenyewe alisema Babu Owino achunge maisha yake. Babu Owino achunge maisha yake. Halafu nimeona watu wengi wakisasema oh, Babu Owino. Mostly those pastors ambao wanasema wao wanajua kuprophesy. Kwanza msikilize huyu vile alizungumza ndio tuongee.
Yule mtu ambaye alikuwa ana suppose, I'm telling you the truth, kusuccess baba ni Babu. Even right now as I'm speaking. Lakini wakimnyima, it will be the end of ODM. Watch your screens. Watch your screen. Lakini naye Babu aliharibu. Kupewa si rahisi. Maana wakati baba alikuwa uhai, Babu alikuwa mbali. Na alionyesha picha ya kukaa mbali. Na kile nataka tuombe, ombea Babu Owino. Na mahali Babu Owino saizi yuko, alinde maisha yake. Because men are after him. Wakipata any chance that they can kill him, wakipata mteremko wa kumuua, watamuua. But I'm praying for him in the name of Jesus Christ. Because yeye ndo anasuppose kuchukua mantle, not Sifuna. Because he is the son of that soil, not Sifuna. Na kuambia the will of God. If wataenda kinyume na the will of God, wanyime Babu. Hata kama Babu alifanya mistakes, wamnyime hiyo kiti, hesabu the end of ODM. Kumbuka ODM niliwaambia is a person. ODM is, lakini tayari nilishasema kwamba kuna siku mtakuwa mnakaa hivi, mtaitafuta ODM msiione. Saa hizi watu wataanza kupambana, majitu yataanza kupambana. Wanga Gladys atasema ni yeye, Orengo atasema ni yeye, Nyang'u Nyong'o naye yuko hapo, Hassan Joho. Ile moto mnaenda kuona kwa hiyo nyumba, ndio wengine mtaona wanajitoa. Sifuna, wengine mtaona wanajitoa. I am the one ambaye niliwaambia hii mnaona Azimio hamtaiona tena. I'm the one who telling you this. Watch your screens. The man ambaye ana suppose to take that mantle is this young man, Babu. But kumpatia nayo, I don't know if itakuwa rahisi. Wanaweza wakamuita mtoto, lakini huyo mtoto ndio baba aliweka roho yake. Japo baba ameenda ghafla bila kumwambia mtoto. Maana baba alikuwa anajua labda ako na masiku nyingi sana ya kumwambia mtoto. Kwa hiyo ni sauti iliyonyamaza. Hawajui cha kufanya. Hawajui wa kumuendorse. Lakini ninaona wakiendorse a wrong person. Naona wakiendorse the wrong person. But the right person ambaye wana suppose kuendorse, the right person ambaye wana suppose kuendorse ODM ni Babu Owino.
I wish watu wangekuwa wanasikiza manabii na si manabii wote. Kuna nabii niliona anasema Ruto ndo ameua Raila. Shame on you. Ukuje ukae chini tukufundishe kwanza prophecy. Maana anatoa unabii kwa feelings na uchungu. Huwezi ukatoa unabii kwa uchungu na kwa kubase na kuegemea sehemu fulani. Hapana. Huwezi pia ukatoa unabii kwa sababu umenyimwa bahasha. Bahasha ya kaki. Hiyo si unabii. Huwezi ukatoa unabii against mtu fulani kwa sababu amekataa mambo yako. Mimi nakuaga neutral. Hallelujah. Mimi nakuaga neutral. Sina chama. Hapana. Ukisema chama wa UDA niko humo. ODM niko humo. Hii ingine sijui jina yake, lakini nimeona masikio. Wiper. You see? Kwa nini? Kwa sababu niko katikati ya Kenya kama sauti ya Mungu kwa nchi. Amen. Na huwa si prophesy kwa ma feelings. Hapana. No. Sasa kuna maprofet kuna manabii wana prophesy kwa ma feelings. Keep away your feelings. Keep off your feelings. Just do the work of the Lord. Hallelujah. Yes.
Na hivyo ndivyo aliambia Babu Owino achunge maisha yake. Halafu baada ya pasta kumwambia Babu Owino achunge maisha yake, kumetokea kijana hapa TikToker who is chasing for views ambaye amesema that amelipwa 3.5 million ili ampoison Babu Owino. Eti kisha na maana yeye anapenda Babu Owino, hakufanya hivyo wala hakutaka kumumaliza, na amesema hivyo tati mimi nimekuambia ili ujichunge. Sasa swali ni hizi ndivyo misini zote zitakazofikia sasa Babu Owino. What is next, do you think? Anyway, pastor yeye alizungumza na akamwambia jichunge, we have no problem with that. Lakini kijana kama huyu chasing for views, kuzungumza maneno kama haya yatakuweka taabani. Na ukumbuke Ruto ana mchezo na watu kama hawa, wala hana kupembeleza watu kama hawa. And I think that is even why alikuwa anataka kupitisha that bill ya cybercrime. Watu kama hawa wajikute mahali kwingine ambao hawawezi amini ni wapi. But anyway, my good people, you are there as a young man. You want this platform, TikTok, YouTube and everything, ili uweze kuexpress yourself na kufanya mambo yako. Don't take your time ufanye mambo kama haya ya huyu kijana ambayo yataharibia even other people ambao wako genuine with what they are doing. Ndio bills kama hizo sije kupitishwa, siweze kurestrict some people who know what they are doing. Na wewe you are there talking something that you don't know. Anyway, Babu Owino achunge maisha yake na kila mtu achunge maisha yake, maana hakuna mtu mwenye anakuja kuchungia mwingine maisha. Maisha ni yako, chunga wewe, angalia kile chenye unatoa kwa mdomo yako, na tuendelee kuombea nchi yetu. My good Kenyans, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Don't forget to subscribe na tukutane on the next video.